Yeye na Katompa.
Na Katompa kama vile ile mechi
Maandalizi yako vizuri kwa sababu timu yangu yote iko sawa ya Abibu Master Kinyogoli pamoja na kapteni wangu Ibrahim Klasi pamoja na management yangu nzima ambaye ikiongozwa na Salum Munili kutoka Mwananyamala. Tuko sawa mpaka hivi sasa, tumejiandaa vizuri na Katompa tutampiga tena, tutampiga kipigo kizuri kwa sababu mara ya kwanza angekuwa ni bondia kweli. Mimi na imani mara ya kwanza nilikuwa sio mtu wa kumaliza kwa sababu nilitoka kwenye mechi ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu. Mwisho wa siku nilipata kidogo matatizo ya mwili, alafu vile vile nilikuwa kidogo kiakili siko sawa kwa sababu ya referee kuleta mapenzi yake na mtu fulani, kwa sababu ambalo lilikuwa limeisha. Sasa hapa tunalifukua kaburi. Tunampiga huyu Katompa knockout, alafu tunamtaka tena yule kenge wa kule ambaye mwenye mapenzi na referee wake wanatuletea habari ambapo pambano unapiga ngumi 20 bila majibu, ambapo nadhani baada ya ile mechi kuna mechi zilichezwa mbili. Tony Rashid yule nani Bongani Malango alicheza ngumi, alicheza arusha ngumi ngapi mara ikaisha. Hassan Mwakinyo na yule jamaa kubondia kutoka wapi? Unaona ilivyoisha. Hata kwa nini tunaona Dulla na Twa isiishe? Refarii aliweka mapenzi yake. Mimi ni binadamu, siwezi kuwa na nguvu za kupambana masaa 24. Hiyo gari yenyewe nakimbia kuna muda ina nani. Kwa hiyo lakini tunaachana na hayo kwa sasa hivi tunajiandaa na mechi ya Katompa. Na sasa tupo kazini, tuko polini, tunajiandaa. Tutampiga tu ngumi za kichwa, kanka kanka daku kula.
labda raundi ya ngapi tutarajie kwamba ushamaliza pambano?
Kwa sababu Katompa ni mjanja mjanja. Ila knockout inamuhusu. Sema siwezi kusema raundi ngapi.
Sawa, Dulla tu ulisikika ukasema kwamba hutaki Pendo Njau wala Chuma aweze kushika kalamu wala kuchezesha mchezo. Ni kwa nini?
Sio Chuma. Pendo Njau ni refarii.
Pendo Njau.
Hatakiwi nipocheza hata nikicheza na mti.
Makocha wa Kinondoni na Ubungo msije mkaondoka kwa sababu tunataka
Haruhusiwi kuwa jaji wala refarii.
Kwa nini?
kufanya mechi ya champion wa kitaa ya Ananasifu na ya Kifa.
Kuna mapenzi aliyoonyesha. Pambano mimi natoa ilikuwaje pale juu?
Okay.
Twa alidondoka, alihesabiwa akanyanyuka. Sheria ya boxing, ukidanyuka ukirudi tena chini pambano limeisha. Ukiachana na hapo, nilikuja nilicheza, nilirunga ngumi 21 bila majibu. Lakini bado akaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mimi sio mnafiki. Unajua dunia nzima hakuna bondia mnafiki siku zote. Kama sikupendi nakwambia wewe sikupendi. Na kwa sababu sikupendi kwa sababu sili kwako. Kwa hiyo mimi naomba tu kwenye commission kwamba Pendo Njau asijihusishe na chochote ambapo siku ninaopanda mimi ulingoni. Ikiwezekana hata kama vipi, kama siku hiyo amepata mechi ya kuchezesha achezeshe, ikiwezekana aondoke muda ninaopanda mimi ulingoni.
Unahisi Pendo Njau anafanya hujuma zozote kuhusiana na wewe?
Yaani kwa mechi ya mimi natwaa ndio amesababisha mpaka Katompa akapata ushindi, kwa sababu nimetoka pale na stress zangu nyingi.
Mabondia tarehe 24 mkishamaliza kula chakula na zoezi la kupima afya kwa daktari,
Ndio kwa sababu Katompa mimi siwezi kusema ni bondia wa kutisha.
tunaomba muanze kwenda pale kwa daktari ambao bado mabondia wanaocheza tarehe 24, Dr. Adija yupo pale.
Nyingo jani tulipui kitu cha mkuta. Unajua Tanzania hii tukizungumzia mabondia, sio Tanzania, Afrika nzima. Mimi ndio bondia ambaye nina rekodi nyingi ya kuwapiga watu knockout raundi ya tatu wakazima. Ukiangalia kuna mkongwe Tanzania. Baada ya siku ya pili yake nilimuuliza kocha yake, akaniambia kwenye chupi kidogo kuna kitu kilibaki. Nilimpiga chuma kikali pale PTA. Kwa hiyo unakuta hajamna mtu yote alovunja rekodi yangu mimi nilipiga knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 20 na ngapi, ambaye kwa Afrika nzima haijawahi kutokea. Kwa hiyo
Dulla, Watanzania wategemee kitu kipi kipya kwa Dulla, kwa sababu kuna muda mrefu hajapambana?
kitu kikubwa kinachotegemea ni ushindi tu. Ni ushindi ambapo kwanza kwa sasa hivi nipo kwa kocha bora. Unajua kuna bora kocha, kuna kocha bora. Yaani nilikuwa kwa bora kocha, lakini sasa hivi nipo kwa kocha bora Habibu Master Kinyogoli. Ni mzalamu mwenzangu wa ukae. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Yaani mpira nimerudisha kwa kipa. Tukutane tarehe 15 mwezi wa 7. Asanteni sana.
Ujumbe wote kwa Katompa?
Ujumbe kwa Katompa upo. Si wanacheza ngoma wa nini? Sebene. Nitampigia huko sebene la Kizaramo. Atalikuta sebene zuri tu. Atalikuta tu. Yaani sebene lake zuri atalikuta yani. Oh mwanangu kakuwa chereko.
Kwa tayari umeshamwandalia sebene.
Oh chereko. Oh mwanangu kakuwa chereko. Oh mwanangu kakuwa. Asanteni.
Nafikiri hata rais wetu amezungumzia kuhusiana na umuhimu wa michezo kuwa na ile michezo midogo kwenye ndondo, amepongezwa kwenye soka. Sasa hii champion wa kitaa ni mfano wa hiyo. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza mabondia wengine wapya. Tunajua kabisa kuna mabondia ambao wako kwenye game kwa muda, lakini kuna muda watataka kutoka, wanataka kuja watu wengine. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu tunaenda kuitengeneza ambao watu wote wapenda michezo, lakini pia na wadau wa masumbwi wanapaswa kuisapoti ili tupate matokeo. Lakini mechi ya Dulla na Katompa ni mechi muhimu tunahitaji kwenye mchezo wa masumbwi Tanzania. Hakuna mtu ambaye anabisha mchango wa Dulla kwenye masumbwi, lakini pia hakuna mtu ambaye hatambui kwamba Dulla bado ana muda ambao anahitaji kuwashawishi Yani, au nitumie neno la Kiingereza la kuinspire vijana kuingia kwenye mchezo wa masumbwi. Lakini watu wote tunajua kabisa kwamba Dulla bado anahitajika kwa ajili ya kuendelea kusupport kwa wadhamini kuja kutokana na jina lake kuwepo. Kwa comeback ya Dulla Mbabe ni comeback ambayo inatakiwa Watanzania tuseme do or die. Tuisapoti kwa hali na mali, kila mdau aishike kuhakikisha inafanyikia, kwa sababu iwapo Dulla atashinda, ngumi za Tanzania hazitakuwa pale zilipokuwa, kwa sababu hata Kidunda aliposhinda mechi ya Katopa hakuwa pale alipokuwa. Kwa Watanzania tuungane, wadau ni waombe waandishi wa habari tulipeleke hili, wadhamini wajitokeze kwenye pambano hili. Mpaka sasa hakuna mdhamini ambaye analibeba, tunalibeba wenyewe na wadau wa masumbwi. Lakini hili ni pambano la kimataifa, ni muhimu kwa mustakabali wa ngumi zetu Tanzania. Kuna mabondia ambao tunahitaji waendelee kuwepo pale mpaka hawa wengine wadogo walioko chini wasogee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.